Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anzia hapo hapo alipoishia. Mungu ndiye mwanzo tena na mwisho.
Ndio. Ndio.
Yeyote akimkimbilia Baba atakuwa salama.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Yeyote aliyemwamini Baba atakuwa salama.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaswaya, Mungu anawapenda, ndio maana yake leo neema ya siku ya leo ameiruhusu ifike mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema ukiamini utaokoka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Chanzo ni imani. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Imani ni nini? Chanzo cha imani ni kusikia. Kusikia nini? Neno la Mungu ambalo tunahubiri siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo, inasema njooni kwangu ninyi wote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Ndio. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuna mtu mwingine anaweza kutupumzisha sisi wanadamu zaidi ya Yesu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu mwingine anaweza akatubeba sisi dhambi zetu zaidi ya Yesu.
Ndio.
Hakuna mtu anaweza akabeba familia zetu zaidi ya Yesu. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya sisi wenyewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema alikuja kwa ajili yao, walimkataa.
Amen.
Yesu akaugeukia ulimwengu. Ndio maana najiona leo Yesu ameugeukia ulimwengu, ametugeukia sisi ili tukimwamini tusiangamie, bali tuwe na uzima wa milele.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mkimwamini yeye, ujue Baba yuko ndani yake. Ukimwamini yeye utakaa ndani ya Yesu, na Yesu akikaa ndani yako, hakuna itakuwa gumu mbele zako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukajiuliza kwamba mbona mimi sifai?
Amen. Eh, amen.
Haleluya. Unaweza kujiuliza kwamba mbona mimi siwezi.
Ndio.
Unaweza kujiuliza kwamba mbona mimi siwezi kufanya neno lolote lile.
Eh, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kujiuliza kwamba mimi mbona ubaya wangu nani anaweza kanikubali? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema ndani yako kwamba mbona mimi sifai, siwezi kufanya kitu chochote.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, naomba nisome kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 9. Ayubu 14
Ayubu 14.
mstari wa 9. Anza wa 7 mtumishi.
Amina. Ayubu sura ya 14 kuanzia mstari wa 6. Acha kumwagilia yeye apate kupumzika, hata atakapoitimiza siku yake kama aliyeiajiriwa.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 7. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 8. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo.
Ndio.
Mstari wa 9.
Ndio.
Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema kwani yako matumaini ya kwamba mtu kikatwa utachipua tena. Haleluya. Unaweza kujiuliza kama mimi na jinsi nilivyo naweza nikasimama na kumhubiri Yesu.
Amen.
Unaweza kujiuliza kama jinsi nilivyo naweza nikaokoka. Unaweza kujiuliza ndani ya moyo wako kama jinsi nilivyo nabii na kila ninachokifanya naweza nikaokoka na kumtumikia Bwana. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwa harufu ya maji huo mtu utachipua na kutoa miche tena.
Amen. Yes.
Haleluya. Kwa harufu, kwa neno la Yesu Kristo tunawe inaweza ikasimama kumhubiri Mungu aliye juu.
Amen.
Kwa neno la Kristo unaweza kusimama na kumwambia Bwana unaweza.
Yes.
Kwa neno la Kristo unaweza kusimama na kumwimbia Yesu kwamba Yesu unatosha.
Yes. Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neno la Kristo unaweza kusimama na kushuhudia mbele za watu kwamba Yesu ndiye mfalme wa amani.
Amen.
Kwa neno la Yesu Kristo unaweza kusimama mbele za watu wote kuwaambia kwa mataifa kwamba jamani, badilikeni, Mungu anatupenda.
Ndio.
Haleluya. Huyo ndiye Yesu ninayemhubiri siku ya leo.
Amen. Amen.
Huyo ndiye Yesu aliyetupa kibali na nafasi. Huyo Yesu ndiye aliyekutunza mpaka siku ya leo mzima mwana Swaya.
Ndio.
Huyo ndiye Yesu ambaye tuliyemwamini wote tunaomwamini sasa njooni kwangu wote mliolemewa na mizigo mizito.
Ndio.
Huyo ndiye Yesu anaweza kutupumzisha jioni ya leo.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ukikubali tu na kutii utakula mema ya nchi. Ukimkubali Yesu na kumkimbilia utaokoka. Ukimkubali Bwana na kumkimbia atakuwa mwokozi wa maisha yako. Ukimkubali mfalme wa wafalme, yeye ndiye atakuwa Bwana kwako, wewe utakuwa mtoto kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimkubali tu.
Mm.
Sheria ni ndogo sana kumkubali Yesu, ndogo mno.
Ndio.
Hakuna hata kama wewe utalipa kiasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna hata kiasi, hata senti kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ni pale atakapoamini tu kwamba Yesu anaweza, na kuamini kutoka ndani ya kwamba Yesu nakupenda, Yesu atakupokea.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Yesu anagonga mlangoni pako. Ni wewe tu.
Ndani yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipofungua mlango hawezi kuingia ndani yako.
Ndio.
Unaweza kusema mbona mimi sina Yesu? Yesu yupo karibu na wewe anagonga, lakini ni wewe kuchukua hatua yako tu kufungua mlango Yesu aingie ndani yako. Haleluya. Yesu anakupenda.
Amen.
Ndio maana alikufia msalabani kwa ajili ya makosa yako.
Ndio.
Yesu anakupenda, ndio maana alikufa msalabani ili wewe ukombolewe na familia yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwamini yeye mfalme wa wafalme, huyu Simba kama Yuda, hakuna kushinda juu ya maisha yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yesu anapiga hodi, anagonga hodi mwanaswaya, kwamba mimi niko hapa Swaya, ni wangapi atafungua mioyo yao nitaingia ndani yao.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Biblia inasema tukae ndani yake na atakaa ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Hatuwezi kuzaa neno lolote pasipo kukaa ndani ya Yesu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kujiuliza maswali kwamba mimi najisi nilivyo, kwa vile nilivyotenda.
Mm.
Yesu hajahesabu makosa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Yesu hajahesabu ya nyuma.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua wote hapa tunasoma Biblia. Najua wote tunamjua Mungu. Najua wote tunatambua. Haleluya.
Amen.
Najua wote tumewahi kusoma habari za mwana mpotevu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Ambaye alimuomba mali kwa baba yake, nusu mali zake zilizomwangukia. Baba yake akampa. Haleluya.
Amen.
Ila aliondoka na kaenda kuzitawanya zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati njaa imemkumba kwa alikokaa, alisema nitarudi kwa baba yangu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alisema ni wafanyakazi wangapi wanaokula kwa baba yangu? Kwa nini mimi na nguruwe? Kwa nini mimi niteseke? Kwa nini hata niangukie?
Ndio. Ndio.
Nitarudi kwa baba yangu. Haleluya.
Tarudi.
Nawe mwanaswaya, amua siku ya leo kwamba ya nini ya magonjwa anitese? Kwa nini shida zinitese?
Ah.
Kwa nini haya yote anitese?
Ndio.
Kwa nini ulevi unitese?
Ndio.
Kwa nini uzinzi unitese?
Ndio. Ndio.
Nitarudi kwa baba yangu. Yesu atakupokea jioni ya leo.
Tarudi. Tarudi.
Haleluya. Yesu atakupokea.
Amen.
Wewe chukua tu hatua tu kwamba Yesu narudi kwako.
Ndio. Ndio. Narudi.
Haleluya. Kila mtu akote amua tu jioni ya leo kama Yesu nakurudia wewe, na Yesu atakupokea.
Amen. Ndio. Narudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Narudi.
Biblia inasema wote waliomkimbilia Baba walikuwa salama.
Amen. Ndio.
Haleluya. Wote waliomkimbilia Bwana walikuwa salama.
Amen.
Hata wewe pia ukimkimbilia Yesu utakuwa salama.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakuhakikishia kwa sababu na mimi naamini hivyo.
Yes.
Nakuhakikishia kwa sababu na mimi niliyemkimbilia Yesu nimekuwa salama.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nakuhakikishia kwa sababu na mimi Yesu mbele zenu ni ujasiri kwa sababu namwamini Yesu huyo huyo amenikomboa alikonitoa ni mbali.
Ndio.
Haleluya. Hata ukichukua nafasi jioni ya leo ukamkimbilia Yesu utakuwa salama.
Amen. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mengi yanakutesa juu ya maisha yako, shida zinakukumba, madeni hayaishi, watoto hawakomi kuumwa.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Unasema shiki hapa, unasema shiki hapa, pashikiki, unaenda huko kuendeki, unakimbia huko kuendeki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hospitalini ndio nyumbani kwako, nyumbani kwako ndio hospitalini. Haleluya.
Amen.
Umegeuza, umeigeuza zahanati ya pale imekuwa ni kwako wewe, kwako ndio kumekuwa salama.
Kristo. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui unanielewa? Wewe baba wa nyumbani kwako kwamba kila siku unaenda unalazwa na mtoto huyo, kesho unaenda na mtoto unalazwa, kesho unaenda na mtoto unalazwa, kesho kuna baba analazwa, kesho kuna aliyemshangaza analazwa, kesho kuna analaza mama yako, kesho kuna analaza baba yako, kesho kuna bibi yako, kesho nini yako. Lakini Yesu anasema utakuwa salama.
Ndio. Amen.
Ukimkimbilia Yesu utakuwa salama.
Mm.
Magonjwa hayana mamlaka juu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukisoma habari za yule mwanamke aliyegusa pindo la Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Biblia inatuambia alitembea kwa matabibu wengi, alitumia vitu vyake vyote.
Ndio. Mm.
Alikuwa anaenda na nyumba Mwanjelwa aliuza, alikuwa na nyumba Kabwe aliuza, akawa na nyumba Yunga akauza, alikuwa na watoto wake anasoma shule za juu akarudisha nyumbani, alikuwa na nyumba yenda kule Songwe aliuza, ili apate matibabu tu.
Ndio. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili apate uzima tu, ili apate aokolewe tu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na zamani alikuwa anasema mtu mgonjwa kama yule alikuwa anamfungia chumbani ili asimuone.
Amen. Mm.
Haleluya. Walikuwa anamfungia chumbani asimuone, lakini Yesu yeye kwa imani yake tu aliposikia kwamba huyu Yesu Mnazareti anapita, akasema nitatoka kwa nyuma nyuma, nitaenda kugusa pindo lake tu, nami nitaokoka, nami nitapona, nami msiba huu nitapona.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya. Yule mama alitoka cha nyuma nyuma, Alimiata watu mkutano walikuwa wengi, kama mlivyo wengi hapa Wanaswaya.
Amen. Eh.
Watu mkutano walikuwa wengi, kama walivyo hapo wengi watu mahali hapa nao tusikiliza sioni leo.
Ndio.
Yule mama alizunguka nyuma ili wasimuone, maana angemuona tu angembonda mawe mpaka wawe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa maana kwao ilikuwa kama ni kinyaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kama cha wanadamu alikuwa kama hafai.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mbele zao wao walikuwa wanasema huyu hastahili kusimama na sisi.
Amen.
Ndio maana alikuwa anafungia kule chumbani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yeye alichukua hatua, alipita nyuma nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Nyuma.
Hatujui kama kulikuwa na mlango nyuma, lakini Biblia inasema alipita nyuma nyuma. Alienda kugusa Yesu Kristo. Haleluya. Alipita nyuma nyuma.
Nyuma. Nyuma.
Haleluya.
Amen.
Alipita nyuma.
Nyuma, nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila alienda kugusa pindo la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu, najua ni mengi anayokutesa, ni mengi anayokusumbua.
Ndio. Ndio.
Umeshika pashikiki, mateso hayaishi, magonjwa hayakomi.
Ndio.
Hizo ndizo shida ambazo yule mama alikuwa nayo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kusema kwamba yule mama alikuwa anatoka na damu. Haleluya.
Amen.
Lakini neno hili inawezekana ule msiba nao unao, lakini unao kwa namna tofauti.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafanya biashara, biashara yako haisikiki. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Watoto wako wanasoma lakini wamekuwa mbumbumbu kishuleni.
Ndio.
Haleluya.
Eh.
Wenda magonjwa nyumbani mwako hayakomi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Leo jioni leo amua kupita kwa nyuma, upate huyu Yesu mhubiri siku ya leo, na utakuwa mzima.
Amen. Nyuma. Tunapita nyuma.
Amua maamuzi yako, pita kwa nyuma.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Pita kwa nyuma, pita nyuma.
Pita nyuma. Nyuma.
Yule mama alimwendea Yesu kwa kupita kwa nyuma.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kupita kwa nyuma ni njia gani?
Amen.
Pale utapoamua kuacha vyote, kuvua vyote na kumkimbia Yesu, tosha, na msiba wako utakoma.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale utapoamua maamuzi yako magumu kwamba mimi hiki nimeacha, hiki nimeacha, hiki nimekiacha, Yesu nakufuata wewe, hapo ndipo umeamua kupita kwa nyuma na Yesu atakupokea.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sijasema kwamba karuke dirisha mimi.
Ah, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasema kwamba nikawatukane watu ambao huenda nasema wao ndio wananiroga. Hapana. Nimesema ukiamua kuacha vyote.
Eh, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vyote usibakize hata kamoja. Hata kama ambako nasema kaka kananilinda, hakakulindi, kana kudanganya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Amen.
Ambao ninasema kwamba ni kinga maisha yako, si kinga. Bwana Yesu asifiwe.
Eh, ndio kabisa.
Huenda aliambia kwamba kuweke juu ya kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuliona kama anguka kapo chini.
Eh, hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh,
Amua tu jioni ya leo, pita kwa nyuma, mkimbie huyu Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanadamu wengi anajidanganya kwamba analindwa na ilizi. Haleluya.
Ndio.
Anasema eti kama babu yangu mimi alinipa hiki kama kinanilinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Alienda huko akadanganya, akala mamilioni zake, akala mamilioni malaki mbili zake, lakini bado shida yuko pale pale.
Eh, eh, eh,
Bwana Yesu asifiwe. Leo amua jioni ya leo, mwanasaya, maana unasikia sauti hii, pita kwa nyuma, mkimbie Yesu, acha vyote, inawezekana ukaokolewa.
ndio. Eh, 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 ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni Mungu mwenye rehema.
Ndio.
Yesu ni Mungu aliyejaa na rehema.
Ndio.
Yesu ni Mungu aliyejaa na ukuu wa ajabu.
Ndio.
Nikianza kufananisha upendo wake kwa mwanadamu, mimi siwezi hata kueleza.
Hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtu alivyofundisha akasema upendo wa Yesu akianza kufananisha haufananishiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu jitafakari kwamba Yesu huenda angekuwa mwanadamu.
Amen.
Huenda kwa mfano Yesu angekuwa ni wewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tuchukulie kwa mfano kwamba huenda Yesu angekuwa ndio wewe.
Ndio.
Jiangalie kwanza. Ni wangapi ungewaua? Bwana Yesu asifiwe.
Wengi sana. Eh.
Chukua kwa mfano kwamba huenda Yesu angekuwa ni wewe. Ni wangapi ambao ungewatenga?
Ndio. Wengi sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu jiulize kwanza kwa mfano kwamba ni wangapi ambao wapendi wale, ni wangapi ungewatenga jioni ya leo? Haleluya. Lakini kwa upendo wa Yesu hajawahi chagua kabila wala dini. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi sema kwamba huyu bibi ni mchawi, hajawahi sema kwamba huyu mama ni mlevi, hajawahi sema kwamba huyu ni mzinzi, hajawahi sema kwamba huyu ni nani, ni nani, ni nani, ni nani wa manani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema wote njooni kwangu. Haleluya. Tuje kwake Swaya, njoo kwake huyu mfalme wa wafalme, njoo kwake.
Njoo kwake. Njoo kwa Yesu. Njoo tu, njoo tu.
Amua maamuzi magumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kunafika kipindi fulani ambapo huelewi mbele wala nyuma, unachukua maamuzi magumu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Lakini nakuomba mwana Uswaya, isije kafika ile siku kwamba nimeshinda, niamue maamuzi magumu.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana huwezi kujua siku yako ya kesho ni lini.
Amen. Hujui.
Hujui kama kesho kuna nini kinaenda kutokea.
Hujui.
Ni jioni leo kuamua maamuzi magumu, kujisemesha kutoka ndani ya kuamua maamuzi magumu kwamba Yesu, mimi nimeacha vyote, nimekukimbilia wewe.
Ndio.
Inawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama kuishi maisha matakatifu inawezekana. Vijana kuishi maisha matakatifu inawezekana.
Inawezekana. Eh.
Na baba kuishi maisha matakatifu inawezekana. Mabinti kuishi maisha matakatifu inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Haleluya. Ni kuchukua hatua tu, kuchukua hatua tu.
Amen. Hatua tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hatua tu. Eh.
Anasema mtoto mdogo kama anapoanza kutembea mara kwanza mama anamshika mkono hivi. Hapa anaanza kutembea mdogo mdogo, mwishoni anaanza kukimbia, mama yake anaanza kumfuata nyuma nyuma.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na ukichukua hatua hivi kwa kumnyata hivi hivi, watu wengine watakuja kushangaa kama huyu imekuwaje.
Ndio.
Huyo ndiye Yesu anaweza kubadilisha maisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Mungu anatupenda.
Amina.
Mungu anatujali.
Amen.
Mungu anatuthamini.
Amen.
Tukisoma zile habari za Bartimayo kipofu, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Jamani, yule alikuwa kipofu ambaye alikuwa haoni. Wewe Mungu amekupa macho, amekupa masikio, vyote amekupa.
Ndio. Kabisa. Vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa anasikia tu, wakati amesikia huyu Yesu Mnazareti anapita, alichukua maamuzi magumu.
Amen.
Alianza kupaza sauti yake akimwita Yesu Mnazareti, nirehemu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Unaweza kujiuliza kwa nini alikimbilia rehema? Haleluya.
Amen.
Kwa nini alikimbilia rehema? Alijijua sisi ni wanadamu wadhaifu, tunaokolewa kwa neema tu, sio kwa sheria kama tunatii sheria.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wokovu sio sheria, wokovu ni kumjua yeye aliye juu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bartimayo kipofu alianza kulia, Yesu mwana Daudi ni rehemu. Biblia inasema na wengi walimkemea ili anyamaze, akasema unamsumbua mwalimu. Haleluya.
Amen.
Inawezekana wewe ulienda kuomba ushauri kwa mama fulani, kama mama, mimi nikiokoka inawezekana. Akasema wewe na jinsi ulivyo unaweza kuokoka wewe, akakukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda kuomba, ukaona kijana anaenda kuomba ushauri kwa baba fulani, baba naomba niokoke, akasema jinsi ulivyo wewe unaweza kuokoka.
Amina.
Hii pombe namwachia nani? Hii sigara namwachia nani? Hawa mabinti namwachia nani? Wanasema kwa kilugha cha kisasa anasema mademo wote namwachia nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenda mama, ulienda kwa mama fulani, wenda kuomba ushauri, mama naomba niokoke. Yule mama akakudhoofisha kabisa. Haleluya. Mtumishi wa Mungu nakwambia sio wewe wa kwanza. Hata Bartimayo kipofu akawa anaomba msamaha, Yesu naomba nirehemu, anataka kuokoka. Wengi walimkemea ili anyamaze, na wengi najua amekukemea unyamaze, na wengi walimkemea na nyamaze.
Ndio. Amen. Eh.
Najua ni wengi pia wamekukemea unyamaze, ila jioni ya leo wewe zidi kuita tu, Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji.
Eh. Eh.
Na Yesu anakuambia muiteni tena. Hao hao watabadilisha kibao, watasema eti njoo anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio jinsi walivyo wanadamu.
Amen. Ndo wanadamu.
Wanadamu wanaweza kusema kama haufai, mwisho wa siku wanaweza kusema hii huyu mdada amebadilika eti. Bwana Yesu asifiwe.
Watashangaa.
Haleluya.
Amen.
Eti huyu mdada amebadilika eti. Kumbe alikuwa mzuri namna hii.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe inawezekana, kumbe alikuwa anapendeza namna hii.
Ndio.
Hapo wanaweza kusema kwamba wewe kule ulikuwa unajichelewesha bure, ungeokoka mapema. Lakini ndio hawa hawa wanaweza kusema kwamba haufai.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Ndio maana nasema hii safari ya Yesu ni kuamua maamuzi magumu wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Unapita mlango wa nyuma wewe mwenyewe kama ulivyo.
Mimi mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakupenda, kukusamehe na kukujali. Ndio maana jioni leo nakwambia mwana Mungu kwamba chukua maamuzi magumu, amua kumfuata Yesu, kuishi maisha matakatifu inawezekana.
Yes. Yeah. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yule Bartimayo mwombaji kipofu, wakati Yesu anamwambia mwiteni, akamwambia jipe moyo, inuka na kuita.
Ndio.
Wale waliosema kwamba hufai watakwambia mwanetu unafaa. Wale waliosema wewe hufai watakwambia mtumishi wa Mungu. Wale walikuwa wanasema hufai watasema shalom mwana wa Mungu. Wale walikuwa wanasema hufai watasema huyu ni nani tena? Wale walikuwa wanasema hufai watapiga magoti kama sisi tuoneshe njia ya kweli. Haleluya!
Amen.
Ni pale usipovunjika moyo kumtafuta Yesu.
Ndio.
Ni pale utakapovunjika moyo kusema Yesu, naomba rehema zako. Ni pale usipovunjika moyo kumtafuta Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tumtafute Yesu maadamu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapatikana. Na ukiamini jioni ya leo kumtafuta Yesu na kumfuata Yesu, inawezekana juu ya maisha yako yabadilishwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yule alikuwa mwombaji kipofu, alikuwa haoni. Inawezekana una shida ambazo zimekuwa kama kipofu kwako, una matatizo ambayo umekuwa kipofu kwako. Inawezekana fikra zako zimekamatwa na dini fulani, kama mimi siwezi nikaokoka kwa sababu baba yangu alizaliwa humu, kwa sababu shangazi yangu amekulia humu, kwa sababu nani amekulia humu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Biblia inasema yule alikuwa kipofu, wewe nao ndio umekuwa kipofu wako huu. Lakini yule Bartimayo, wakati Yesu alimwambia muiteni, wakati ameenda kule alimuuliza unataka nikufanyie nini? Aliomba kitu kimoja tu, Yesu nataka nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye macho yake yalifumbuliwa. Na wewe jioni leo ukiamua kwamba Yesu nataka kuokoka, shida zako zitakoma.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu nataka kukimbilia wewe, mateso yako yatakoma, misiba yako itaisha.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaanza kusema saizi mambo yote ni shwari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaanza kusema mambo yote saizi yanaenda tu hivi, kama mteremko tu hivi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mambo yanaweza kama mteremko juu ya maisha yako kama usipokuwa na Yesu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni njia pekee tu moja tu ambayo inaweza kufanya mambo yako yawe salama.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa wenda ukajiuliza kama mbona mimi hiki hakiishi kwangu, ukajiuliza mbona mateso haishi kwangu, mashida yanakuja haya, yanakuja haya, yanakuja haya, mateso yanakuja, mtoto wake mateso, baba yake mateso, na shangazi yake mateso, na anko yake mateso. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mateso hayaishi, yanazaliana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaswaga niwape tu kweli, shida inazaa shida mwenzie, amani inamzaa amani mwenzie, furaha inamzaa furaha mwenzie.
Ndio. Ehe. Ndio. Amani mwenzake. Furaha mwenzake.
Ukiwa hauna amani, ndio furaha ambayo hana amani mwenzie.
Ndio. Amen.
Haleluya! Ukiwa una shida, ujue kabisa kinachokifuata na kwako itakuwa shida mwenzie, atakuja tena shida mwenzie, utakuwa mnyororo wa kina shida tu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho wa siku utaanza kushangaa, unakongoroka, unakonda, kumbe ni binti wa kawaida tu, unajiona kabisa masinyaa kabisa, hufai hata kutembea mbele za watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe shida imebebana, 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 imebebana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe mateso yamebana, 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 yamebebana. Magonjwa, una vidonda vya tumbo mwenyewe, una presha mwenyewe. Haleluya. Moyo hausukumi damu vizuri wewe mwenyewe, mguu unakuuma, vichomi wewe mwenyewe.
Amen.
Wewe utakuwa mzuri kweli, utanenepa? Haleluya. Hata wachinje ng'ombe mzima hutanenepa. Hata ule maini kiasi gani hautanenepa, kwa sababu meshida na vidonda vyote vipo kwako. Lakini ukimkimbilia huyu Yesu utakuwa salama, utakuwa huru, kila vifungo vitaondoka. Haleluya. Kila vifungo vitakuwa vimeondoka. Amen. Mwili wako utakuwa shwari.
Amen.
Mwili wako utakuwa shwari. Utaanza kurukaruka namna hii na utaogopa kusimama.
Amen.
Yesu anaweza. Utaogopa na utaogopa kama Yesu ndiye mponyaji, kwa sababu utakuwa na ushuhuda.
Amen. Ndio.
Utasema nilikuwa na kichomi hapa kimetoweka, Yesu akakitoa.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Utasema nilikuwa na ugonjwa wa moyo, moyo umetulia.
Umeenda mbio.
Utakuwa nilikuwa na pressure, lakini yote imeondoka, kwa sababu Yesu yuko ndani yako.
Umetoroka.
Yesu akikaa ndani yako atakuwa salama. Haleluya.
Amen.
Mwamini Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujaja kutangaza kitu kingine, hata kutangaza vita, hapana. Tumekuja kumtangaza Yesu tu. Kwamba ukimwamini Yesu yote yanawezekana. Ukimwamini Yesu utakuwa unatabasamu tu, wataanza kushangaa, hii huyu mkaka mbona anacheka cheka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Yesu yupo ndani yako, hata muda wa hasira unakuwa haupo. Bwana Yesu asifiwe. Hata atakuja kutibua kiasi gani, lakini anaona tu moyo wako kabisa, utaanza kujiuliza. Ukimtibua utapoteza tu muda wako bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimkwaza huyu utapoteza muda wako bure, kwa maana hakwaziki. Haleluya!
Amen.
Vyote viko kwa Bwana.
Amen.
Vyote viko kwa Yesu.
Amen.
Biblia inasema Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Kutoa tu njia, kutoa tu kweli, pia yeye ndiye uzima.